Tunazungumza na ripota wetu hapa, na kubwa zaidi ni bado wako pale visiwani, na kubwa zaidi tulimjuza na tueleze pindi ambapo watapokutana na vitu vingine na vitu gani vya ziada ambavyo mnakutana navyo hapo.
Hii ni Kojani na kama tulivyoripoti mwanzoni, tupo kwenye viwanja mbalimbali. Kilichotuleta huku ni Mapinduzi Cup 2025, lakini kikubwa tunachokiangaza ni hali ya maisha ya watu wa Pemba, na leo tukabahatika kutoka nje kidogo ya kisiwa cha Pemba tukaenda kisiwa cha Kojani. Kikubwa tulichokiona ni maisha halisi, lakini tunaangazia zaidi swala la michezo ambalo ndilo lilituleta zaidi hapa kisiwani Pemba.
Ndio.
Lakini kutembea huku na kule tumevikuta viwanja, na unachokiona hapo ni kiwanja kinachotumika hapa na ni kiwanja kizuri na kikubwa. Kwa hiyo Kojani kimichezo si wapo nyuma, wapo mbele zaidi.
Unadhani ni ukiachana na hicho kiwanja sasa, mwamko wao kwenye michezo upoje?
Kwa shughuli za Pemba au shughuli za Zanzibar mpaka jioni hivi sasa huwezi kuwaona watu zaidi ya kwenye vivuli wakiwa wanacheza mabao au wakiwa wanajishughulisha na shughuli za hapa na pale. Kwa kikubwa zaidi cha kuweza kujua hali ya kimichezo ni jioni, ambapo tulisema tutaendelea kupiga kambi hapa mpaka tujue kile kinachoendelea katika kisiwa hiki cha Kojani.
Na ukizungumza nao labda katika wachezaji ambao wanafahamika katika ligi kuu ya Zanzibar ama ligi kuu ya Tanzania bara, ni nani hasa wao wanajivunia naye katika wachezaji ambao wametokea hapo Kojani?
Kikubwa anayetajwa zaidi hapa ni Faisal Feitoto, ndiye anayetajwa zaidi katika hivi visiwa, na wengi walikuwa wanataka kumwona Kibu Dennis.
Naam.
Sasa hawakujua mashindano haya yanazikutanisha timu za mataifa. Walikuwa wanataka kumwona Kibu Dennis. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la bahati mbaya, Kibu Dennis anahudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo wao pia walikuwa wanataka kumuona.
Na utakuwa unatujuza kile ambacho utakuwa unakutana nacho kwa wakati ili tuweze kuendelea kuwahabarisha wanaotufuatilia.
Tutakuwa tukiwasiliana kwa hapa na pale, lakini kingine maisha ya watu wa Kojani bwana, kilichonifurahisha ni kwamba hawawezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kama hakuna maji.
Ukiwa una maana gani?
Maisha yao ya usafiri yanategemea maji zaidi, kwa sababu wamezungukwa na maji. Kwa hiyo kama maji kuna kupwa na kujaa kwa maji, unakujua eh?
Ndio.
Sasa maji yakiondoka sasa kwenye eneo hilo, maanake boti hazitembei, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Wakati maeneo mengine maji yakiwa mengi ni mafuriko na hakuna mawasiliano, lakini huku maji yakiondoka hakuna mawasiliano.
Vipi huduma za kijamii ukiachana na shule na masala mengine, nazungumzia maduka, labda masoko yapo kwa namna gani?
Kikubwa unajua huduma za kijamii zipo, nimeona maduka, masoko, yapo. Si haba. Hilo kubwa ambalo walikuwa wamelikosa ni shule kwa maana ya huduma ya elimu, lakini hospitali kwa maana ya huduma za afya. Na jana alikuja Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa na aliahidi atajenga hospitali, lakini kwa shule iliyojengwa ni shule ya kisasa kubwa nzuri ya primary. Kwa hiyo tuna imani na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba atatekeleza majukumu yake, na watu wa Kojani wana imani na Dr. Hussein Ali Mwinyi, hawana shaka naye.
Asante sana.
Asante.